Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mama Jamila, Chair Lady ya DHARARTU Women Group from Borana Community. Leo tunafanya Cultural Night Mombasa. Turnout yetu si mbaya. Nimefurahi kupata wageni kama governor kutoka Marsabit Bwana Mahmud Ali na viongozi wengine wameambatana na yeye. Viongozi wengi wa kutoka kaunti ya Marsabit wamepata kufika na gavana wetu Mahmud Ali na gavana wangu mpendwa Abdulsamad Sharif Nasir na ofisi yake wote wamefika. Nashukuru sana na wageni wengi wengine wamefika. Leo tumesema Mombasa ni mbali na nyumbani. Mombasa ni distance kutoka kwetu nyumbani, lakini tungependa kufunza watoto wetu utamaduni wetu. Tungependa watoto wetu wajue mila yao. Watoto tumewafundisha lugha ya mama, tumewafundisha mila, tumewafundisha maziwa ya ng'ombe ni nini, tumewafundisha mafuta ya ng'ombe ni nini. Watoto wetu walikuwa hawajui hiyo yote, sasa wanafahamu. Tunafurahi sana. Mwacha mila ni mtumwa, mwacha mila ni mtumwa. Kwa vile ukiacha mila yako utategemea mila ya nani? Wewe sio Mswahili, wewe ni Borana. Ukawe ukijua mila yako itakufaa. I'm proud of my community, Borana to the world. Thank you.
Akkamiin abiyyaa kajeellaa laf dhalaan qabatan, laf dhalaan qabatan, aadanii dharaanii qabatan, aadaa abbaa kiyyaa hangafa maandhaa wal kabajan, waaqni tokko yoomiyyuu lamaanii.
From now, according to this program, I would like to bring on board the Madam Chair wa DHARARTU Women Group, because this event was organized by DHARARTU Women Group, ambaye baadaye watashowcase na kuna vitu ambayo wamefanya za maendeleo pia wametuletea hapa screen ambayo tuko na nini hapa, baadaye tutaonyesha waheshimiwa wote. Lakini kwa saizi wacha nimkaribishe dada yetu Jamila Ibrahim ambaye ndio chair lady wa hiyo DHARARTU Women Group aweze kukaribisha wageni, alafu tuendelee na program nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo wageni wetu nyote kwa jumla. Boranke yoye waria mjirtan chuftinu kesumate na walin. Kwa majina kamili naitwa Jamila Ibrahim Duba. I'm the chair lady of DHARARTU Women CBO. Ningependa kuwakaribisha na kusema asante kwa wageni wangu wote ambayo wameweza kufika, hata ingawa hawakuweko, lakini wamefaulu na wakapata kufika. Nawashukuru sana, na wale wengine wote pia wamejumuika na sisi hapa, nashukuru zaidi. Ningependa kutambua wageni wangu wote kwa jumla, ikiwa wa kwanza ni gavana wangu kipenzi Abdulsamad Sharif Nasir, 001 County, tano tena, na kipenzi changu ndugu yangu brother yangu wa nyumbani ambaye ni Abshiro, gavana wetu, regional governor Abshiro ambaye ni Mohamed Ali, gavana wa Marsabit. Na ningependa kufuatiliza mwingine ndugu yetu Mheshimiwa Ali Wario from Tana River County, kama sijakosea. Asante kwa kufika. Na waheshimu wote na kuwatambua viongozi wote wale wameambatana na wao. Na ningependa kutambua kutoka Isiolo County waheshimiwa wetu wote waliofika. Naona dadangu mwanamke bomba anaitwa Gole, makofi kwake, na amefika kwetu. Kabla sijawasahau viongozi wote wa kutoka Marsabit County, wazee wetu wa heshima na viongozi wote wale wameambatana na gavana wetu Mohamed Ali, nawakaribisha nyote kwa jumla na nawatambua. Na katika county 001 ningependa kuwatambua viongozi wote, mawaziri, wabunge, MCAs. Naona kwetu Wachangamwe kwanza wameonekana sana hapa, na Chief Officer Jibril na wengineo, na kipenzi changu Waziri Zedco, makofi kwake.
Kama si yeye ni nani? Nani kipenzi chetu ambaye husimama na sisi usiku na mchana kutupa nguvu ya kusimama hapa? Hiyo ni hisani kutoka kwake Mohamed Osman Zedco. Congratulations, thank you very much. Kongole kwako, kongole. Asanteni sana. Kabla sijafika mbali, wageni wangu wote nawakaribisha, nasema asanteni kwa kufika, nashukuru sana. Galatoma.
Sasa mimi kwanza kuweza kuchukua fursa kutoa shukrani Jamila na kikundi yako yote. Kweli Mwenyezi Mungu akiwa amepanga. DJ amechelewa kweli huyo.
Baba nene bedo wiro wuro dogo kar.
Asante. Asante.
Mheshimiwa, kuna vile wanataka kukaribishwa. Na unajua hii county sisi tuko na huzuni. Tulipoteza baba wetu. This is ODM zone. So wanasema wanataka kukaribisha na ile nyimbo ya kiongozi marehemu Raila ndio wanataka kukaribisha nayo.
Asante.
Na tafadhali sote tuondoke tuimbe nyimbo. Haya, weka hiyo.
Raila kanyo chionge, mama iro osire.
Haya, sawa.
Raila kanyo chionge, Kalonzo. Gimomiyo awero win Ruth Gadhiambo, awero sirikal ng'ani galagala. Ai! Raila duogi dala. Agombo wuo Nyalego duogi dala. Amolo wuo Nyalego duogi dala. Simbo mino buru duogi dala.
Asante DJ, asante sana.
Raila wuo.
Asante. Waswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa. Hii si mara yangu ya kwanza kufika hapa. I think last year tulikuwa tuko hapa, mwaka huu tuko hapa. Ndugu yangu Governor Abshiro, we have been together in many other events pamoja, and we will continue supporting. Kuna kitu kilitushika akili yetu wakati hao watoto walikuwa wameinuka hapa na kuimba, walikuwa wanaongea lugha ya Kiborana ya undani kabisa, na licha ya kuwa wengine wao wamezaliwa Mombasa, wamekulia Mombasa, nimewasikia wakiongea Kiswahili cha Kimombasa, lakini hawakusahau mila yao wala desturi yao. Na tofauti, na ndio furaha ya kuwa Mombasa, tuko na watu tofauti, lugha tofauti, kabila tofauti, dini tofauti, lakini sote tunaishi kuwa kitu kimoja. Sasa mimi kwa sababu ya wakati, leo kama mnavyofahamu tumekuwa na by election, kwa hivyo nimekuwa nje ya Mombasa kwa muda mrefu. Kisha leo asubuhi tulikuwa katika sehemu ya Ijara inaitwa Masalani.
Hebu tutulie tusikize governor tafadhali.
Tumekuwa sehemu ya Ijara inaitwa Masalani. Kwa hivyo kidogo mtatusamehe, hatuweza kukaa sana kwa sababu ya machofu, lakini tulisema lazima tuweze kufika. Na leo nilikuwa niko mimi, kulikuwa na magavana kadhaa, rais wa Kenya, party leader wetu wa ODM Dr. Oburu Odinga, na mimi nikaanza nikajiuliza swali. Tumetoka katika by election hii juzi. Hii by election ambayo tumetoka juzi imeonyesha wazi ya kuwa watu wakishikana ukabila tunaweza kumaliza katika hii nchi. Watu wakiweza kushikana tunaweza kuuzia watu wetu ajenda badala ya kuuzia watu maneno ya matusi na maneno ya kugawanya saa zote. Tukiweza kushikana tunaweza kufanya mengi zaidi. Hakuna mtu alidhania Mbeere North itakuwa ni candidate ambaye alikuwa ni broad based.
Wao wengine walijipiga mabavu wakasema kwa Malava watachukua wao, Kasipul, Ugunja na hata hapa Magarini ambao nimekuwa niko mimi kwa muda wa takriban siku almost a few weeks kuweza kuhakikisha tumeweza kuchukua hii. Ile kitu mimi nawaambia, kwa sababu katika UDA na katika ODM kuna wengine kidogo wanasema oh, hivi broad based hivi hivi. Mimi nawaambia give us another better alternative, because the alternative that we showed, ile njia tulionyesha sisi inaonyesha wazi ya kwa watu wakiungana tuko
Tafadhali watu wawe kimya, tuwe na nidhamu bwana, tuwe kimya.
wako sawa tu. Watu wakiweza kushikana tunaweza kukomboa na kufanya mambo mingi zaidi kwa watu wetu. Au wenzetu ambao wanauza lugha ya watu kugawanyana, watu wanauza lugha ya ukabila. Lao tutaingia katika lugha hiyo ya ukabila ya kwa huyu sijui si wa hapa, huyu si wa hapa. Hata mimi leo ningelikuwa sikualikwa hapa, hawa watoto wangelikuwa hawazungumzi lugha tofauti tofauti. So mimi nawaambia wale ambao kwamba wenye kupinga hii sisi kushikana, give us another alternative, but then let that alternative not be division. Tupatie mwelekeo mwingine kama kweli tukae juu ya meza, lakini msituletee mwelekeo ambao, kwa sababu mpaka sasa mimi sijaona mwelekeo mwingine. Na mimi nimesema wazi, Abshiru, mimi I've been in the opposition, nimekuwa mbunge term mbili na gavana, na panapo majaliwa 2027 hawa waungwana hawaendi kokote, hawaendi Marsabit wala kokote, wanakaa hapa hapa kunipigia kura. Sasa lakini mimi nimekataa, nimesema I'm not going to be in the opposition forever. One of probably my last elective posts will be after 2027. Sijui baada hapo pengine mambo mengine yajipe. Lakini tumekubaliana kama ODM mambo itafanyika ni mawili. We are either going to form government or we will be part of government. Either tutakuwa sisi ndio wenye kuunda serikali ama sisi tutakuwa ndani ya serikali, sio? Ama namna gani? Si mnakubaliana na mimi kwa hiyo maneno? Kwa hivyo mimi sitochukua time nyingi. I know we are very very tired. Leo asubuhi tumekula nyama ya ngamia pamoja na wewe. Sasa hii tumelishwa tena nyama ya ngamia. Sasa ndio uliniambia ni jasho ni nyingi, sio kwa sababu ya jasho ya Masalani wala Mombasa. Ni ile nyama nyiri umekula nyingi sana. Kwa hivyo nichukue fursa nikukaribishe na dadangu, mimi mmenifurahisha. Najua last year tulipeana kitu, lakini this year naona tunazidi, tuko wengi zaidi.
Yangu ni, Your Excellency, first is to basically this event, the Borana Cultural Night stands out among the many, many, many cultural nights. The Cushitic community, we have so many communities that do this cultural night, but the one of Borana Night is unique in its own. Your Excellency, the Governor of Marsabit, in this county, apart from Waziri and myself, we have another chief of SA who is also part of this community, who is right now away on an official assignment in Japan. I think the last time Kina Mweshi is from Tana River. We have directors, we have different staffs in different departments. So this is like another home of ours. Basically, this is part of the culture. I don't want to mention the ethnicity, but I am Garre. So I am Garre. Waziri is from a different community. The chief of SA from Tana River is a different community. That's why apparently this county last year was voted among the best in diversity. So this is basically a cosmopolitan city, and we are fully, fully represented. So we are hugely represented in this county. So I just want to drop the apologies of Chief of SA Daleno.
So mine is to say karibuni wageni wetu, especially the team led by His Excellency the Governor of Marsabit and the leadership. I also saw the CEO for Sports Fund, Mr. Nuh, also apparently I think he was around. So there are so many high-level dignitaries who are here. So yangu nisema karibuni. We are at home as we are here, and they are different, different, different. So I think the guy who was mentioned in the history of Borana, he has not mentioned the relationship of Garre also with them. So at a certain level, there is a mzee called Abshiro Happy, apparently, who has a lot of connections with his community. Of course, you know, Your Excellency, the governor for Marsabit. So karibuni sana, and sisi tuko nyumbani. Asanteni sana.
Napongeza sana waandalizi wa hii arsha ambao imefanyika leo, Mama Jamila na timu yake yote. Sisi kama county na kama department ya culture tutazidi kuunga mkono madamu tumesema Mombasa ni melting point of culture. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tumedumisha nini utamaduni wetu. Nawapongeza sana Borana community wote ambao wamejumulia kuja kwa hii, na wahakikishia kwamba serikali ya Abdulswamad Shariff Nassir ikiongozwa na mimi pale nikiwa represent, tutakuwa tunatembea na nyinyi na tuhakikishe ya kwamba maendeleo tumeleta.
And we also thank our governor because he's allowed the cultures to thrive. In Mombasa, we are united in diversity, and none of these cultures, whenever celebrated, a governor fails to turn up. And this is something that we are so proud of as communities living in Mombasa. Thank you so much, and may you keep it up.
Yangu ni shukrani tu kwa mwenzangu kule katika cabinet tunamuita Ambassador Mohamed Osman, kwa sababu kazi yake kubwa ni kusaidia watu kuja pamoja na kusaidia katika maendeleo. Mumekubali hiyo kazi aendelee nayo? Mumekubali? Kwa hivyo shukran sana kwa wale wameandaa kikao hichi, na sisi pia karibuni tunatengeneza yetu.
Kwa hivyo mimi nasema shukran kwa gavana wa Mombasa kwa kuweza kuweka watu wetu kwa karibu na roho yake, na nasema tafadhalini mkumbuke, msihame yote, wengine wapigie kura, si ndio? Na mimi nasema mambo ya utamaduni ni ya muhimu. Alhamdulillah, naona watoto wetu wakiwa wanaongea lugha ya kimama hapa, wakiwa wanatuimbia na wana present shairi kwa lugha ya kina mama, na hiyo ni ongera kwao na wakina mama wenye waliowalea. Tunasema muendelee na hiyo moyo hiyo ambaye ya kuweza kuendeleza utamaduni, na pia wakina mama wa bidii ikiwa naongozwa na dada yangu Jamila, muendelee na hiyo moyo ya bidii. Naona mko na bidii sana, mimi nimefurahia sana.
Hao ni watu wetu, leo tumekukabidhi officially. Si culture peke yake utakuja, hata kura wakupigie, wakuwe watu wako kabisa. Inshallah Mungu pia akurahisishie. Sidhani kama utabaki tu two term governor ukae, utatafuta waziri kama Joho pia. So inshallah tunaombea kila laheri, muendelee na hii utamaduni because in future hizi mambo ya culture watu inakuwa phased out. So tukiwa na traditional nights, at least kuna memories of these things ambayo hata watu wana learn from it.
Na hapa Mombasa tamaduni zetu ndiyo nguvu zetu, manake tuko katika cosmopolitan county.
Kuhawa na kutambua hawa. Sasa ujumbe tutapeleka mpaka Moyale, tutasema kuna wakati baba yako alikuja kufanyia sisi mchango wa Moyale Girls Secondary School, na hiyo ujumbe tutapeleka kwamba gavana Mombasa anatutambua kabisa jamii yetu, tumeona wakati ya Borana Night. Kwa hivyo tutaambia tena, tutalika siku nyingine wewe huko ili tufanyie, tufunge kona hii kutoka bahari hadi huko Moyale inapakana na Ethiopia, tuwe kitu kimoja. Na mimi ningelipenda kuomba watu wetu, huyu mzee isipokuwa nyele nyeupe, lakini sidhani iko hata mdogo wangu ametambua nyinyi, fanyeni yeye, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, second term amalize wakati yake vizuri pamoja na nyinyi, tutawaombea nyinyi.
Kwa hivyo gavana yangu pia amemaliza time yake vizuri, na sisi anatutambua, ndio tumeweka kama kingpin ya regional Upper Eastern kutoka Mombasa hapa Tana River, Moyale mpaka Marsabit, Isiolo pamoja, ili atuongoze.
Kuna mzee anasimama hapa anasema Sharif Nasir alikuja Marsabit kutufanyia mchango, na mimi natoa ushuhuda, alikuwa Tana River akatufanyia mchango. Angalia distance ya Tana River na Marsabit. Ako hapa Mombasa, macho yake haijakosa kutuona sisi. Mungu atamlipa hiyo wema.